Yesu asifiwe sana. Una ujauzito, unategemea kupata mtoto, panda mbegu njema mapema. Panda mbegu njema mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto, weka mikono kifuani, nitawaombea. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaleta watoto hao mikononi mwako. Wewe mwenyewe Bwana ulisema, uliwaambia wanafunzi wako, lakini pia uliandika kwenye maandiko yako kwamba waacheni watoto wadogo waje kwangu. Watoto wadogo kiroho, lakini pia hata hawa wa kimwili. Bwana, ninakuita, ulinzi wako uwe pamoja nao, ulinzi wako uende nao, uende nao mashuleni, ukae nao majumbani. Bwana, uwalinde kutoka kwao ikazaliwe mbegu njema ya wokovu, kutoka kwao wakazaliwe watu waliobeba imani ya Kristo, watu wanaotambua ya kwamba Kristo ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kutoka kwenye udongo huu mbichi yakazaliwe matunda na miti iliyomea wokovu, yenye kupendeza dunia, yenye kupendeza watu, lakini pia yenye kukupendeza wewe Mungu na kupendeza wazazi. Kutoka kwenye udongo huu mbichi, mafanikio, hofu ya Mungu ikapandwe kwao. Kutoka kwenye udongo huu mbichi, ulinzi Mungu, ulinzi wa kimbingu kawe juu yao. Adui atakapowatafuta asiwaone, maana ulitoa ole kwa mtu yoyote atakayethubutu kuwakosesha mmoja wa wadogo hawa habari za ufalme wa mbinguni, hata kuwepo. Iwe ni mipango ya ibilisi ya kuwafanyia uharibifu kimwili, haitafanikiwa juu yao, maana umesema hakuna silaha itakayofanyika na ikafanikiwa. Iwe ni mipango ya kuwakosesha mmoja wa wadogo hawa habari za mbingu, haitafanikiwa juu yao. Uharibifu wa kimwili, uharibifu wa kiroho, uharibifu wa kiakili, uharibifu wa kielimu hautafanikiwa juu yao Bwana, bali neno lako litasimama ndani ya mioyo yao. Neno lolote la kwako ambalo umelisema na kulitangaza litasimama na litakuwa kama muhuri wa moto ndani ya mioyo yao. Bwana, uwalinde, uwakuze katika hekima na kimo na maarifa, waipendeze dunia, lakini pia sana wakupendeze wewe, wakujue wewe, wakuamini wewe, walindwe na wewe, wakutegemee wewe, wakuzwe na wewe, wastawishwe na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Na hata hao ambao bado hawajazaliwa Bwana, watakapozaliwa wazazi wao nguvu za aliye juu ziwafunike. Karibuni mumtolee Mungu watoto wazuri. Mungu awabariki, Yesu awalinde. Mungu awabariki, Yesu awalinde. Roho Mtakatifu awafundishe. Mungu awabariki, Yesu awalinde. Roho Mtakatifu awafundishe. Amina. Unajua kuna sehemu umeminyiliwa. Unajua kuna sehemu umepatikana. Kuna kamauti kana kunyemelea. Lakini ukiingia kwa watu wenye uhai, utasikia huku sukuma, utasikia kule tayari, utasikia huku amelia, utasikia kule mfute, utasikia huku baba yuko wapi, utasikia kule mpeleke wodini. Haleluya. Lakini leo, mwambie mwenzio leo, leo wakati ninakuandaa kupokea neno la Mungu, mimi hapa ninakuandaa. Unajua mama, tunaandaa andaa. Unaona kakijiko kanaingia, unaona kasahani kanaingia, ujue muda tayari. Leo Mungu atakwenda kutuhudumia. Na miongoni mwa vitu ambavyo Mungu atakwenda kutuhudumia navyo ni kwa habari ya kushughulikia roho ya kucheleweshwa. Kushughulikia roho ya kucheleweshwa. Kwa nini kucheleweshwa? Niongee vitu viwili dakika mbili ili twende sawa. Kwa nini kucheleweshwa? Na kwa sababu gani kucheleweshwa? Naandaa moyo wako, natengeneza moyo wako. Kinachokwenda kufanyika leo ni badiliko. Badiliko ambalo litaleta faida hadi mwilini. Badiliko la roho ambalo litazalisha matunda hadi mwilini. Kwa nini Jumapili ya leo imekuwa ni Jumapili ya kushughulikia roho za kucheleweshwa? Kwa nini kucheleweshwa? Kucheleweshwa ni nini? Wengine watasema kucheleweshwa ni kutofika sehemu kwa wakati. Kucheleweshwa ni kuzuiliwa. Kila mtu ana tafsiri yake, lakini leo nitakupa tafsiri ambayo inatokana na Roho Mtakatifu. Kucheleweshwa ni jambo ambalo halifanyiki kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Uliopaswa kufanyika. Hali ya kucheleweshwa ni kutokufanyika kwa jambo ambalo linapaswa kufanyika kwa ule wakati uliopaswa kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Au yale majira yaliyopaswa kufanyika. Ukisoma kitabu cha Mhubiri kinasema kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo ninapozungumzia roho ya kucheleweshwa, maanake ni uzuizi wa kufanyika kwa jambo kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia niende mbali kidogo. Tunapozungumzia kucheleweshwa kwenye ufalme wa Mungu, maanake ni kucheleweshwa kwa kufanyika kwa jambo lile ambalo Mungu amekuandikia, lile ambalo Mungu anataka kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nyakati mbili zinazoendesha dunia. Wakati wa kwanza ni wakati wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao huu wakati wa dunia hii unaitwa Kronos Kigiriki. Huu wakati wa Kronos unaongozwa na dakika, masaa, siku na miaka. Maanake huu wakati unatishwa na dakika, unatishwa na siku, unatishwa na masaa. Unaitwa Kronos Kigiriki. Lakini upo wakati ambao hautiishwi na dakika. Upo wakati ambao hauendeshwi na miaka. Upo wakati ambao hauendeshwi na sekunde. Na huu wakati ni wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu wakati Kigiriki unaitwa Kairos. Wakati huu unaitwa Kairos. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake huu ni wakati ambao umebeba majira sahihi na wakati sahihi. Wakati ambao ukifanyika kwenye maisha yako hauna tena kuchelewa. Unafuta historia ya kuchelewa, unafuta historia ya machozi, inafuta historia ya kulia. Huu ni wakati wa Mungu. Haleluya. Lakini wakati huu wa Mungu, siri iliyojificha kwenye huu wakati wa Mungu, shetani ana tabia ya kuuchelewesha. Shetani ana tabia ya kuuzuia. Utaniambia wapi mama? Hii umeileta mwenyewe. Sijaileta mwenyewe. Na kutolea mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza ni kwa habari ya Wanaisraeli. Natengeneza moyo wako. Mfano wa kwanza ni habari ya Wanaisraeli walipokaa nchi ya utumwa. Unabii ulitoka kwa Yeremia kwamba watakaa nchi ya utumwa miaka 70. Lakini unabii pia ukatoka na nabii Isaya kwamba watakaa hapo kwa muda fulani na majira fulani. Siku zikaenda wakiwa katika nchi ya utumwa ya Babeli, Danieli akiwepo pale. Siku zinaenda, miaka 70 ikawadia. Lakini ilipofika mwaka wa 71, sasa yule ni Roho Mtakatifu akashuka ndani ya Danieli. Biblia inasema Mungu akamfunulia. Unapoona mahali Agano la Kale limeandikwa Mungu akamfunulia, maana yake ni Roho Mtakatifu alihusika kuleta message ya kimungu ndani ya mtu. Mungu akamfunulia Danieli. Danieli akajikuta ana mzigo wa kusoma vitabu. Akaingia kwenye jukumu la kusoma vitabu. Aliposoma soma vitabu akakuta mahali pameandikwa kwamba alikuwepo nabii aitwaye Yeremia. Akasema ya kwamba Wanaisraeli wataenda utumwani, lakini miaka watakayoishi utumwani ni miaka 70. Danieli alipopiga mahesabu akashtuka tayari ni mwaka wa 71. Haleluya. Pia wengine wamezuiliwa ndoa zao. Ni binti, ukijiangalia kwenye kioo wewe mwenyewe unajiona kabisa unafaa kuolewa. Kuna sometimes shetani anakupitisha vitu na mwenyewe unaanza kujitizama, unajikadiria. Unasema kabisa, yani mimi hivi wala nipitaje? Hello? Lakini Mungu anatuambia yale maombi ambayo tulikuwa tumeshaomba amekwisha kuyaachilia. Kinachotakiwa sasa kudili naye ni ile roho ya kucheleweshwa. Manake huyu mkuu wa Uajemi ndiye mtu alikuwa anahusika na kuwashikilia kifungo cha utumwa Wanaisraeli. Ndiye mtu alikuwa anahusika na kuwaminyilia kwenye utumwa ndani ya Babeli Wanaisraeli. Kila walipokuwa wanajaribu kung'ang'ana alikuwa anajaribu kuzuia. Kila walipokuwa anajaribu kung'ang'ana alikuwa anajaribu kuzuia. Ni mpaka Mungu aliposimama na kumfunulia Danieli kwanza kusoma vitabu, akapata neno la ushindi ambalo Mungu aliliachilia. Lakini namba 2 akaachilia anga kwa sababu ya maarifa ambayo aliyapata Danieli kwamba kuna mtu amezuia. Na leo itakuwa hivyo. Na leo itakuwa hivyo kwako. Yale majibu ambayo umekuwa ukimlilia Mungu muda mrefu, chochote kilichozuia, chochote kilichosimama na kupindua, haya majibu hayatazuiliwa. Mkuu wa Uajemi, labda wa watu wa Moshi, labda wa Waajemi wa watu wa Dar es Salaam, labda Waajemi hao ni Waajemi. Sasa tunasema mkuu wa watu wa Dar es Salaam, mkuu wa anga la kichawi la watu wa Dar es Salaam, mkuu wa anga la kichawi la watu wa Moshi, Songea, Musoma, Dodoma, Kigoma, hata zuia yale maombi ambayo Mungu ameshaachilia majibu juu yake. Haleluya. Shetani ana njia nyingi za kuchelewesha. La kwanza, kuzuia maombi. Kuzuia maombi. Lakini la pili, kupindisha majira. Mwambie mwenzio kupindisha majira. Kupindisha majira. Tunaangalia mfano wa mwisho. Mfano wa mwisho huu ni mfano wa mwanamke mmoja anaitwa Rebeka. Rebeka anapokea ujauzito, anaambiwa na Mungu kwamba ndugu yangu, una mataifa mawili tumboni mwako. Lakini cha ajabu, mataifa yako mawili ni kwamba mkubwa atatawaliwa na mdogo. Ujumbe unatoka. Rebeka anaenda zake na mimba yake. Anafika wakati wa kujifungua kweli, watoto wanashindana, mmoja anatoka. Lakini majira anaenda sana, majira yanawadia ambayo wamekuwa wakubwa sasa, Esau na Yakobo. Siku hiyo Isaka amekaa zake, anamwambia mke wake tu, leo najisikia nimuite mwanangu wa kwanza nimbariki. Lakini hii ni kwa sababu alikuwepo mtu aliyekuwa na baba yako amepanga kubariki mtu. Hebu fanya ufanyavyo, uhakikishe hii baraka unaichota wewe. Najua kuna mahubiri umeyasikia mengine tulifundishwa zamani ya kuchukia kwa habari ya Yakobo. Alikuwa mwizi bwana, alimuibia mwenzio zaliwa wa kwanza. Lakini niko hapa nikwambie, Yakobo alikuwa atembei ndani ya ratiba yake, alikuwa anatembea ndani ya ratiba ya Mungu. Watu wanaotembea ndani ya ratiba ya Mungu, usipowaelewa unaweza ukafikiri kuna watu wanawakandamiza. Kumbe hapana, ni watu ambao wako ndani ya majira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Rebeka anamwahi Yakobo. Yakobo anatii kile alichoambiwa na Rebeka. Kwa hiyo saa nyingine shetani anaweza kukupa kutokutii ama kupuuzia maneno fulani ya Mungu ambayo yanatolewa juu yako, ujumbe fulani wa Mungu ambao unatolewa juu yako, habari fulani ya ibada. Anakwambia ibada ya leo bwana usiende, tulia. Lakini tunapoona Rebeka aliposimama kwa nafasi ya Roho Mtakatifu akamwambia Yakobo, muda ni sasa, saa ni sasa, saa ni sasa. Yakobo akachukua hatua, akainuka, akasema kweli ni sasa. Akaenda akamwona Isaka. Biblia inaniambia Isaka akaongea maneno ya baraka. Muda Esau anakuja, akamwambia baba uliyembariki sio yule, ni mimi. Isaka akasema, oh, umechelewa, nimemaliza baraka zangu zote. Na siku ya leo ninamfananisha Isaka ni kama Mungu anapoachilia majibu, shetani asisubutu kukupindua akili yako mahali hapa. Usisikilize neno litakaloachiliwa. Mtumishi wa Mungu atasimama kama Rebeka, anakuambia majira ni sasa, wakati ni sasa, muda ni huu. Kile Mungu alichoachilia juu yako leo kinaenda kuachiliwa. Unapokalia kiti chako, mtumishi wa Mungu anapohubiri, sema huyo ni mimi, Mungu nihudumie, usiniache. Sikiliza kwa makini, kwa sababu ile saa ya Mungu kuachilia baraka ni sasa. Leo shetani hatatuzuia. Kwenye kila hali tunambana. Tumembana kuyajua majira kwamba ni sasa. Tumembana pia kujua kwamba majibu yamekwisha achiliwa. Halo? Ilikuwa ni rahisi kwa Yakobo kama asingalimpata Rebeka kupuuzia maneno ya baba yake. Angesema si ni maneno tu. Hayo si ni maneno tu. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye amemtuma mtumishi wa Mungu kwa majira sahihi kutueleza habari ya vitu vyetu vilivyocheleweshwa, kutueleza habari ya baraka zetu tunazotakiwa kupata. Si umshangilie Bwana kwa makofi. Kila kilichocheleweshwa, kila kilichoibiwa, kila kilichocheleweshwa ni majibu yaliyocheleweshwa, ni mafanikio yaliyocheleweshwa. Siku ya leo anaposimama mtumishi wa Mungu, sisi kwetu tunamwona ni kama mtu sahihi aliyekuja kwa majira sahihi kutueleza habari ya yatupasayo kutenda ili tupokee kile Mungu alichotuandikia. Ni kama nafasi ya Rebeka aliyosimama machoni pa Yakobo akamweleza habari ya yampasayo kutenda ili apokee baraka za Isaka. Na sisi leo Atakaposimama atatueleza habari. Hebu simama juu yatupasayo kutenda. Unaposimama shangilia, mwambie huyo ni Rebeka wangu, huyo ni Rebeka wangu, atanieleza habari za nipasayo kutenda, atanieleza habari za nipasayo kutenda. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzio, sitazuiliwa, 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 sitazuiliwa. Haleluya. Unaposimama mahali ulipo, wakati mtumishi wa Mungu anajiandaa kupanda kwenye madhabahu hii, nataka umshangilie Bwana, lakini kabla hujamshangilia